Bwana kocha Robertinho alikizungumza story ambayo zinasambaa kwenye mitandao ya kijamii. Kuna watu ambao walimnukuu kutoka kwake akisema kwamba wachezaji wawili tu ndio ambao wamekliki ndani ya Simba. Akimzungumzia Ngoma, akimzungumzia na Che Malone. Hao wachezaji ndio ambao walisajiliwa kwa dirisha lililopita. Ina maana Simba imefeli kwa wachezaji kadhaa ambao iliwasajili. Unaweza ukasema hiyo sasa pia nao viongozi takiwa waje watoe maelezo. Sio kwa kumjibu kocha, lakini angalau wao waeleze watu waanze kuelewa. Kikubwa ambacho wanasema kwamba muda mwingine kukaa kimya manake ni majibu. Kile kitu ambacho kocha kakisema manake ndo majibu yale yale, ndo ilivyo vile vile, manake uongozi umekubaliana nacho. Lakini kibaya sana kikija ni zile rumors ambazo zinazungumzwa na mashabiki, na mashabiki wameongea muda mrefu toka mchezo umepigwa, maana yake unaweza kuchukulia siku kama kadhaa ambazo zimepita, si ndio? Bado inazungumzwa wachezaji walitoka kambini, mpaka dakika hii hamna kiongozi aliyetoka na kusema hawakutoka au walitoka.
Kweli ama sio kweli?
Umeelewa? Rage anasemaje? Watoke, watoe hata maandiko lao kwamba bwana, sisi tunachukua hatua fulani. Mashabiki watarudi nyuma, si ndio? Unalijua lile puto eh? Puto linajazwa na upepo. Upepo unaweza, yani ni dakika moja kutoka kwenye puto. Chukua sindano alafu unatoboa. Dakika sifuri puto linashuka. Kwa hiyo unaweza ukazungumzia kwamba kauli ya viongozi angetoka labda Mangungu, Try Again wangetoka waeleze, jamani tumekuja.
Kageni.
Hata angekuja Imadi Kajula angekuja kuzungumza, jamani sisi tumekuja kama Simba, ni kweli tumefungwa, lakini makosa ambayo tumeona ni ndani ya wachezaji ambayo yametokea 1 2 3, na kama si wachezaji hawahusiki, nasema bwana kuna taarifa kuhusiana na wachezaji kwamba alifanya hivi. Wachezaji, hakuna mchezaji aliyetoka, tumefungwa kimchezo, makosa yalikuwa hivi kwa wachezaji, pengine wachezaji hawakujituma. Yani viongozi wangeonekana kwamba hiki kitu wamekibeba, sasa umeenda kwa kuwapoza mashabiki.
Mashabiki.
Kitu ambacho kinaonekana ni uongozi, baadhi ya viongozi wamewachukua baadhi ya mashabiki wawasimamie upande wao kuwazungumzia.
Akina Kisugu wao.
Sitaki kumtaja mtu jina.
Ndio wao.
Kuna watu ambao wamesimamia ili waongee. Ni of course hata mashabiki wanaongea point ya msingi. Ukiwasikiliza unajua wanachokiongea ni sahihi. Hata pointi wanazoziongea ni sahihi. Lakini viongozi kwa nini wanashindwa kutoka wao kuzungumza? Kwa sababu wao kiongozi akizungumza inasambaa, fulani kazungumza na taarifa inasema hivi. Kuna baadhi ya mashabiki watasema kumbe ilikuwa hivi. Kumbe viongozi wanalaumu tu, kumbe kuna wachezaji walitoka. Hawa wachezaji ndio wametuchoma. Sasa hivi hilo neno la kiongozi Mangungu, si nani ajiuzulu, si nani nani nani, viongozi wa Simba wanayataka wenyewe. Na inaweza ikafikia hatua hiki kitu ambacho wanazidi kukikalia kimya kinaweza katokea sasa moto kawa mwingi wakashindwa kuuzima, kwa sababu petroli na maji walikuwa nao wenyewe. Sasa wenyewe wanamwagia petroli baada ya kumwagia maji kwenye moto. Kitu ambacho nakiona kama ataendelea kukaa hivi hivi, mashabiki inawezekana baadaye kwenye michezo inayofuata akasusa kwenda uwanjani. Wataona kabisa timu yao haiko vizuri, wanaenda kushabikia nini? Wataona viongozi wanachukulia poa, sisi tunaenda kujiumiza kwa sababu gani? Lakini wangesimama na kuwatia moyo kwamba bwana tumefungwa na Yanga, bwana huu ni mchezo tu, tushie kuwapasua hata mara ngapi. Rage wakati anazungumza aliongea vitu vingi. Kwanza akazungumzia historia ya Simba. Simba wamemfunga Yanga mara ngapi? Goli nyingi, 6, kafunga 4, kafunga 5. Yanga hakuwahi kufikia hizo idadi. Umeelewa? Kufungwa na Yanga goli 5 inawezekana ikawa kesi, lakini sio kesi sana kama viongozi wangetokeza na angazungumza kwamba bwana huu ni mchezo, mbona tulishai kuwafunga? Umeona? Kwa shida ninayoiona ni viongozi kujifungia ndani.
Lakini jana nakumbuka aliposti afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, aliposti picha ya mashabiki alafu akasema kila kitu kinapita, ni swala la muda tu, naamini tutakaa sawa ndugu zangu. Huoni kama kuna marekebisho fulani ya kiuongozi yanafanyika kwenye system nzima ya Simba kiasi kwamba mpaka amemtuma Ahmed Ally aongee kauli?
Kwa Ahmed Ally kazi yake amefanya vizuri. Unapokuwa afisa habari unakuwa sehemu ya kuwatia watu moyo, ya kuwaaminisha kwamba kuna kitu kizuri kinakuja. Kuna kazi kubwa sana ya afisa habari ambayo Ahmed Ally ameifanya. Lakini kwa uongozi kama uongozi tunazungumzia pia Ahmed Ally yuko ndani ya uongozi. Uongozi ni ambao umebakia sasa hivi ni uongozi ule wa juu. Sasa kuambia kwamba kila kitu kitapita, Nategemea hata ningekuwa mimi ningeambia kita kitu kinapita, maana yake nawapoza. Lakini umeondoa yale mawazo yale ambao wanayafikiria kwamba kuna uzembe unafanyika, kuna rumors ambazo zinazungumzwa, inawezekana viongozi wameukumbatia. Haiwezi kuondoa kwa maneno tu hayo. Itabidi watoke. Yaani nadhani Ahmed Ally hata hivyo, ukiachana na hiyo post ambayo unaisema, alishawahi kuongea akiwa na baada ya mechi ya Namungo. Alizungumza mengi na aliongea positive kabisa. Nikajivaa kama ningekuwa mimi, nasema alichokiongea Ahmed Ally aliongea kama ambavyo nilikuwa nataka mtu ambaye akitokea kuongea aongee. Hakutakia kukaa upande wa mashabiki au upande wa viongozi. Alikuwa anaiongelea timu. Na aliongelea timu ambacho kwa kauli ya Ahmed Ally ile ilisaidia kupozesha maumivu makali ambayo pengine yangeongeza sana nguvu kwenye huu yani mtaani. Kwa maana hata wale ambao walikuwa wanafikiria hivi tukae kimya wangeongeza nguvu ya kupinga. Lakini aliongea positive kabisa kwamba hakuna kiongozi ambaye anakubaliana kwa matokeo ambayo yametokea. Kwa yale ambayo yanatoka kwa mashabiki ambao tumeona kwa kufungwa huku tunarekebisha, tutarekebisha. Kama aliongea kitu ambacho kinaeleweka, lakini posti hii ambayo alitoa ni ya kupozesha tu, si ndio? Viongozi wakitoka wale wanaweza kuleta majibu kamili. Mangungu anasimama au CEO anasimama, bwana, sisi kama Simba tumeona hivi na hivi. Kuna wakati kama kweli mchezaji alitoka kwa maana ya kwenye kambi, kuna namna hata kumfukuza, kuna namna ya kukemea. Kama ni kosa ambalo mchezaji akiletwa, bwana toa maelezo, akatoa maelezo, mimi nitoka, niomba ruhusa labda kwa meneja, kulikuwa na mgonjwa nilimwahi, akatoa sababu ambazo zinaeleweka, ambazo kweli pengine zipo watu hawajazitoa tu. Baadaye unatoa onyo tu labda kwa meneja, hakuna kutoa mtu kwenye mechi kubwa, au mchezaji alifanya fyongo vitu ambavyo havikutakiwa, bwana sisi tunamalizana naye huyu, hachezi mpaka dirisha linafungwa, mpaka tunamalizana naye, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hata wachezaji wengine watajua kuna vitu vinachukuliwa, hata mashabiki wenyewe watajua kwamba viongozi wetu wako serious, hawataki mchezo. Tumefungwa ndio, hatuwezi kupunguza maumivu kwa kumfukuza mtu, lakini tunataka tunakuelekea tuende sasa kwa usahihi bila kupepesa masikio. Ya kwenye kambi kuna namna hata kumfukuza, kuna namna ya kukemea. Kama ni kosa ambalo mchezaji akiletwa, bwana toa maelezo, akatoa maelezo, mimi nitoka, niomba ruhusa labda kwa meneja, kulikuwa na mgonjwa nilimwahi, akatoa sababu ambazo zinaeleweka, ambazo kweli pengine zipo watu hawajazitoa tu. Baadaye unatoa onyo tu labda kwa meneja, hakuna kutoa mtu kwenye mechi kubwa, au mchezaji alifanya fyongo vitu ambavyo havikutakiwa, bwana sisi tunamalizana naye huyu, hachezi mpaka dirisha linafungwa, mpaka tunamalizana naye, umeelewa? Kwa hiyo mwisho wa siku hata wachezaji wengine watajua kuna vitu vinachukuliwa, hata mashabiki wenyewe watajua kwamba viongozi wetu wako serious.